Matumizi ya Kiswahili ambayo hayajajumuishwa kikamilifu katika lugha ya ishara bado ni vikwazo vikubwa kwa jamii ya walemavu walioko hospitalini au wanaotafuta huduma za hospitalini na pia kwenye vituo vya polisi. Wasiwasi huu ulitolewa wakati wa kliniki iliyoandaliwa na jamii ya uwezeshaji wa ulemavu wa kusikia ambapo zaidi ya wanachama 50 walishiriki katika mijadala muhimu kuhusu unyanyasaji wa kijinsia, usaidizi wa kisheria, usaidizi wa kisaikolojia na zana za utetezi ili kulinda haki zao. Afisa mkuu wa DESK Jacob Ireri alisisitiza kuwa zahanati hiyo inalenga kutoa ufahamu kuhusu masuala ya kijinsia na kuwahimiza wanachama kuzungumzia ukatili wa kijinsia. Washiriki walionyesha hitaji la dharura la wakalimani zaidi ya lugha wengi kuhusu zaidi ya lugha ishara waliofunzwa katika hospitali na vituo vya polisi.
Is certified to offer the service. What you have said last year, the first batch of. So your concerns, the
Maybe there is rape. When, where, and what to do when this thing happens. How do you get help? To whom do you get help? When, where? So that's what we are learning today. Today, take this as a hospital. It is not business here. It is not business here. We are not in a market. We are not in business here. We are focusing on GBV clinic. Fighting, battering, violence, rape. We focus. That is the key. I represent Embu County. I have come to learn on gender-based violence, how I can get help, and the information that I am going to get from this place, I go back to my place.
Na mtazamaji, kufikia hapo na tamatisha sehemu ya kwanza ya taarifa za yanayojiri. Nachukua pumziko fupi mno. Tutakaporejea baada ya pumziko hilo, sasa tutakuwa tunaingia kwenye sehemu yetu ya mazungumzo ambapo